Naitwa Godi Gabriel Msofe, napenda kuwakaribisha katika Sabato hii ya tarehe 25 katika jiji la Mwanza, kanisa la Waadventista wa Sabato Mabatini. Tumejipanga Mabatini vizuri, na kanisa nimetembelea jioni hii, nimeona jinsi walivyoliandaa na nimependa mfumo waliouandaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mabatini, na haswa katika kwaya ya kanisa ya Wasabato ya Mabatini. Wameremba kweli kweli. Sehemu yao wamejitahidi kuifanya ikawa nzuri zaidi na ya tofauti kuliko siku zingine. Na nilitamani nipate kiongozi wa kwaya niambie hii njozi waliipatia wapi na wamegundua nini katika Sabato hii ya vijana mpaka wakafanya mambo mazuri kiasi hicho. Na kiongozi wa kwaya au mkurugenzi wa kwaya hii ambaye anaitwa Hamnazo atatupa majibu walijiandaa vipi katika kwaya yao kuandaa maandalizi mazuri kuliko hata kwaya ya vijana yenyewe. Karibu.
Naitwa Anazo Erastus Josephat, ni mkuu wa mawasiliano ya kwaya na ni mwalimu miongoni mwa walimu kati ya walimu sita wa kwaya mwaka huu 2023.
Naam.
Tumekuwa na njozi za namna fulani za kuweza kubadilisha ibada yetu. Ibada zetu zimezoeleka, zimekuwa ibada za kimtindo mtindo tu, na kama ulivyoweza kuangalia vitu kama hivyo, tumeamua kubuni namna fulani ya kuweza kubadilisha mandhari ya kanisa letu ili kuweza kuvutia hata mpenzi mtazamaji wa 4 News katika kuangalia na kuweza kufuatilia vipindi mbalimbali. Na hii yote si kwamba tumeishia hapa, ndio tumeanza. Yaani huu ndio mwanzo wa kuanza, na vitu vingi tunatarajia kwa watu wengi waweze kuvipata na waweze kuvisikia kutoka kwetu hapa Mabatini, na tunatarajia kwamba hapa ndipo kuweze kuwa sehemu ya kujifunzia mambo mazuri.
Nimefurahi kwa maelezo yako mazuri kijana Hamnazo. Na kesho mmejiandaje katika ibada ya vijana?
Kwa sababu tusiseme kesho, leo Sabato hii ambayo imeshaingia, yani leo baadaye, tumejiandaa vizuri sana.
Leo baadaye.
Kuna nyimbo, kuna namna tofauti tofauti. Cha kwanza tutakuwa mbashara. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa mbashara.
Na mtapatikanaje?
Tutapatikana katika channel ya Mabatini Adventist Choir, ambayo hii inatuweza kututoa mbashara kutoka hapa jijini Mwanza, katikati ya mji hapa Mabatini, na kuweza kuwafikia ulimwengu mzima. Tutakuwa tunaruka kwa vifaa ambavyo vimeletwa ndani ya kwaya. Hawa waimbaji wa kwaya kanisa wameweza kununua kamera kubwa sana ambazo zinaweza kutumika na kuweza kuondoa katika hali ya kuonyesha picha katika hali ya ngavu ya 4K.
Wow. Basi huyu ni mkurugenzi au mkuu wa mawasiliano wa kwaya ya Waadventista Sabato Mabatini. Ametuonyesha vitu vidogo tu, na hayo anasema ni madogo, yapo makubwa ambayo wamejiandaa. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa SN News, tunakukaribisha katika ibada ya baadaye katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mabatini. Karibu sana, Mungu akubariki, uwe na Sabato njema.